Sasa jamaa. Huyu jamaa naona ameanza kutushutukia game. Jamaa yani kila muda anakuwa na wasiwasi. Huu unaweza kuwa mtaro mwanangu tena nilikwambia mara ya kwanza nikamwambia huyu jamaa bora ungemchukua kwenu. Sasa hapo umeshaniletea tatizo. Sasa sikia nikwambie. Unajua ukiingia kwenye mishe hizi unatakiwa uwe na kila kujiongeza sasa. Sasa nakupa mbinu hapo. Huyu jamaa kama kuna uwezekano tumtoe kabisa, tumuue. Kwa sababu tupoteze ushahidi ili jambo linakuwa gumu sana. Sababu leo hii wakitugundua hapa, maana namuona ananifuatilia sana, maana anakuja huyu ananifuatilia kama vile kuna kitu amegundua yani. Sasa kama ameshagundua kitu, sisi tunakuwa taabani. Huyu sio mshamba unapomjua wewe na umeshamuona. Huyu ni mjanja, ni mjanja wa kijijini huyu, lakini bado na mjini amekuwa mjanja, ametuzidi sisi. Kama mtu mwenyewe amegundua tatizo na akaanza kutofia, unajua kitakachotokea ni kipi?
Ah, kumbe hawa jamaa ndo mbinu zao.
Ndio hivyo, ila mwanangu, nikwambie ukweli, umeniletea shida, umeniletea shida, mimi nakulaumu wewe, nakulaumu wewe.
Ndio maana nilikuwa najiuliza kwa nini siitwi niende kuanza kazi.
Sawa.
Kumbe mbinu yao walikuwa wanataka kunitapeli.
Ah, njoo kwanza, njoo kwanza, tuzungumze kwenye simu, njoo kwanza au uko sehemu gani kufuate?
Na wameshanitapeli tayari.
Labda tuwazungumze tuyamalize. So huyu jamaa bila kumtoa duniani huyu atatuhangaisha.
Walifikiri sitojua eh. Sasa nimejua. Kumbe jamaa hawa ni mashetani namna hii.
Sawa.
Se. Najuta kumwamini huyu jamaa.
Oa baba. Baada baadaye kidogo nakucheki hapa ili tupange ile mishe.
Najuta.
Sawa sawa.
Yeah.
Yangu karibu.
Asante.
Mbona umeboeka sana wewe?
Ah, mwenzangu, umetoka kunichanganya huko nyumbani, si unajua mwanaume mwenyewe alivyo.
Sasa nimekuita nikupe ubuyu.
Aha.
Sema wa moto moto.
Maana naona una furaha shoga yangu.
Ehe. Ehe. Jana zinatoka mtoni.
Mhm.
Nafika hapa namkuta mume wangu ana furaha. Akasema, "He, vipi kulikoni?" Kaanza kuniambia, "Oh, sijui nimepata kazi."
Ah.
Kazi? Ehe, kazi yenyewe sijui eti kupata mshahara 800,000. Upo. Sasa hapa vijora vitakuwa vinaingia hivi vinatoka hivi vinaingia hivi.
Ah, shoga yangu. Mmeo amepata kazi. Hey, yaani huu mtaani sijui kutakuwaje. Yaani hatutaema. Mhm. Ila hongera shoga yangu mwaya. Ni bahati yako.
Ndio hivyo.
Si wengine tunalea kuwa wanaume.
Eh, umejiendekeza kulea.
Tutafanyaje?
Basi kaa hivyo hivyo unalea.
Ndio nanisema sasa kisa amepata kazi tu. Eh.
Haya ndugu yangu, nimeshakwambia nishakupa ubuyu hivyo hivyo.
Mhm.
Kwa mume wangu ndio hivyo, subiri kwenye mwezi wangu utakuwa nimeshapata kile kinjwele sijui kia msomali msomali hivyo ndio nimeshakivaa. Upo.
Mhm. Tutaona mwaka huu. Mhm. Mm.
Itakuwa umenuna.
Sio nimenuna shoga yangu, haya hongera ili ufurahi sasa.
Asante. Nachukua hii yani yote yote. Asante. Upo. Haya ndugu yangu hapa kwanza sijui nipike, sijui nipike biriani, sijui nipike nini, sijui nipike nini.
Mm.
Yaani hapa na furaha. Hey, mwanzo mwisho.
Eh, pika shoga yangu.
Ndio hivyo watu tunaanza kula.
Mume ndo wako tena, mtafanyaje mimi ambao nalea mume?
Watu hapa tunaanza kula sijui nyama nyama hapa, sijui tunaanza kula sijui biriani, sijui baga, sijui ndio nini nini.
Ila siku ya kutokea puani. Haya.
Sasa ndugu yangu tumeanza kuombeana mabaya.
Mie nikuombe mabaya tena wewe.
Haya bana, shoga yangu ndio hivyo.
Ah, shoga moja kwanza niwahi huku nikamwahi mwanaume sasa amesharudi na yeye ananichanganya.
Kwa kweli mimi siwezi kukusindikiza. Sasa hivi nimeshakuwa kitambi manager.
Kisa umepata kazi unisindikize. Leo mwalimu amepata kazi unisindikize. Lakini zamani ulikuwa unanisindikiza. Haya, matajiri wenzetu.
Haya, ngoja tu nikusindikize ndugu yangu. Hapo unaweza ukaongea mpaka kesho.
Ah, na unanijua nilivyo.
Haya.
Bro, umeshafika? Oa jamaa. Oa vipi? Oa.
Nakuaje mzee? Mbona pakia mzigo? Unaenda wapi? Oa. Oa baba, ndikupa na nini wewe? Eh? Hilo mkoje? Ni kwamba oa sikia. Unaenda wapi? Ni kwamba umepata sehemu pa kuishi kwa sababu hujalipa location yote, hujaaga. Sasa unaenda wapi?
Bro.
Eh?
Usijisahaulishe. Sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote kipofu ni mtu ambaye anakuwa haoni. Ushikwa mkono na kupelekwa sehemu ambaye hajui. Ila siku moja kipofu akiona, utafuta sehemu yake mwenyewe anayoipenda.
Una maana gani kusema hivyo? Sijakuelewa.
Baba, nilikuwa kipofu muda mrefu. Sasa nimeona.
Umeona nini? Yaani nakushangaa, yaani unakuja unafika humu bila kusema kitu chochote. Umeona nini? Una shida gani?
Bro.
Eh?
Mmenifanya kipofu muda mrefu. Sasa ninaona. Kaka, ninaona mimi.
Hivi sikia, tulia kwanza. Nielezee tatizo ni nini? Nimekupokea, umekaa vizuri, tukawa tunaishi maisha kama ya kaka, yani ya ndugu. Yaani kaka na mtu na mdogo wake. Leo hii unajifanya eti unataka kwenda bila sababu yoyote.
Sasa nisikilize. Mwambie na rafiki yako kwamba yule kipofu aliyotoka kijijini ambaye alikuwa haoni ndiye kumemshikilia mkono na kumleta mjini mkamtumbukiza kwenye shimo. Sasa hivi amepata macho anaona. Kwenye shimo ametoka.
Kumbe wewe jamaa mshamba kwa unaenda wapi mzee? Unaenda wapi?
Hey, bro.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Bro.
Unaenda wapi? Unatoka wapi?
Kaka.
Kaka gani tena? Unaenda wapi?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Sasa ngoja nikwambie.
Sikiliza nikwambie.
Kama unataka uwe unyama na utakuwa unyama.
Ah.
Kama unataka, yani kama unataka kutumia ubabe, sasa sisi ni wababe, umetukuta mjani mjini wewe dogo.
Sana sana naomba nikwambie kitu kimoja. Ninaondoka.
Sasa ngoja nikwambie. Humu hutoki.
Hey!
Unanichukuliaje mzee?
Ase.
Yaani mimi nikukaribisha hapa nikuja, yaani mimi kama nilikutoa nje nikakuweka humu ndani. Na huwezi kutoka hivi hivi mpaka mimi nikutoe mwenyewe. Leo hii kama unajifanya mbabe, hutotoka humu.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa.
Hivi unanichukuliaje mzee?
Kwa mawazo yako unaona mimi siwezi nikatoka humu.
Kumbe unakuja kujua kitu ulichokiongea wewe ni kipofu kweli na hujaona.
Sawa.
Yaani hujaona kabisa.
Sasa kilichonifanya mpaka nitoke ndani ya nyumba hii ni kwamba nimeona.
Eh. Umeona?
Nina macho sasa.
Una macho.
Sio kipofu tena.
Unaenda unasuba barabarani utagongwa gari.
Sawa, nitagongwa.
Yaani wewe ni kipofu ambaye sasa utoke.
Nitagongwa na gari, nitagongwa na gari baba, naondoka. Hebu niachie.
Utoke unaenda wapi? Unaenda wapi?
Wewe, hebu niachie basi.
Unataka nini?
Niachie.
Unataka nini?
Hebu ondoka basi. Wewe nini wewe? Oa. Oa. Wewe. Wewe vipi mwanangu wewe? Oa. Shi. Oa, zinduka bana. Ah. Oa. Hey.
Hello? Eh, naam. Mume wangu.
Shoga yangu. Ndio umelala hapa? Wewe. Wewe Fatu wewe. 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 Wewe bwana acha utani. Wewe. Mungu wangu. Wewe. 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 Wewe Fatu wewe. Wewe.
Oya Vani. Oya. Niaje? Vipi?
Yuko wapi? Mbona punga au ametoka kidogo? Nini mtoto? Mbona kama vile sikuelewi hapa.
Wewe mwanangu, kuna vitu vingine tunavifanya lakini mwisho wa siku kunakuwa na matatizo.
Kuna maana gani?
Ila wewe tu. Wewe nilikwambia mara ya kwanza nikakwambia yule jamaa sio kawaida. Yule jamaa ni mjanja. Umeona? Lakini baada nilikaa nikajifikiria. Unakumbuka muda ule ambao nilikupigia simu nikaikata ghafla?
Na mimi ndo maana nimekuja, maana umenipigia simu mara nikasikia unasema baadaye sijui nini, sasa sikuelewa. Ndio maana nikaona nije.
Sasa yale mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza, alisikia kila kitu.
Ha?
Kwa hivyo
Kwa maanisha hayupo tayari, hayupo maeneo haya.
yule jamaa ukaondoka. Nimefika huko ndani, nipo nafanya mambo yangu, kuna mtu nilikuwa namtumia namba ya mtu. Ameniomba namba ya mdada fulani nikawa namtumia. Sasa naona mtu anachakalika chakalika, mara anapakia nguo, anapakia nguo, sasa najiuliza, unaenda wapi? Hanijibu. Yeye naona sura amekaza kabisa. Kwa hiyo jamaa anataka nini? Labda kuna kitu labda, ila mimi kwa akili yangu imenituma kuwa jamaa kashagundua kila kitu. Umeona?
Yaani kama amekusikiliza mazungumzo yako yote, ina maana ameshajua kila kitu. Sasa hapa tunaanzia wapi?
Ila ngoja nikwambie mwanangu, huyu jamaa ni wa kutafuta.
Tunamtafuta au tunafanyaje?
Na kwa muda huu huwezi kumtafuta ukampata kwa sababu jamaa ameondoka tangia mapema. Yule jamaa alivyoonekana ana ujasiri wa kutembea na mguu mpaka nyumbani kwao kijijini. Kwa sababu katoka hivi ananiambia kipofu, sijui kipofu amefanya mambo gani sijui. Sasa na mimi nikamwambia kipofu kama kipofu. Wewe hujaona bado kama unajiita kipofu wote, yani unazubazuba utakugonga mjini kwa sababu upofu wako, lakini hakunielewa.
Ah, vile kugongwa hamna. Kama amesikia maneno yako, hawezi hata wala hawezi kuanzia kugongwa. Huyo atakuwa tayari kashaondoka.
Baada ya kumkata usiondoke, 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 usiondoke. Sasa kanisukuma. Sasa mimi na ugonjwa wangu nishawahi kusimulia.
Sasa pole sana.
Hapo hapo nikakata na nili mawasiliano kabisa.
Pole sana rafiki yangu. Pole sana.
Kaanguka chini. Kuja kuzinduka nakuta hayupo, ameshaondoka. Sasa mwanangu, ngoja niwaambie kitu. Hakuna chenye mwanzo kitakosa mwisho. Hapa tumefika. Tena mara kwanza nilikwambia, tutaishia gerezani au tutauawa muda wowote. Sasa niambie.
Ila Mr. Vani, wewe naona mimi naona huyu jamaa tuachane naye. Tuwaze mambo mengine. Wewe tuachane naye.
Tutaachana kivipi? Mtu mwenyewe ametoka
Tukiendelea kumfuatilia tutajiletea shida zaidi.
Sikia, tutaachana kivipi? Mtu ametoka hapa ameenda na ameshaenda. Wewe unategemea anaenda wapi bila kwenda polisi kupata msaada zaidi? Hapa tunaweza ila kitu cha kufanya.
Mimi ninavyojua yule hawezi kwenda polisi.
Ngoja nikwambie, mimi naama. Baba, mimi naama natembea. Wewe ndo anakujua vizuri tena wewe ndo wa kwao kijijini, japo kama ni tamu sana mimi anijui ni wapi. Mimi nachomoka. Wote bana naye hapa hapa utajua nafanyaje. Go.
Siweze kuondoka. Ngoja na mimi nikae nyumbani nitulie nione tunafanyaje.
Sikia baba, wote
Yaani kwa sasa ngoja mimi tu nikakae na mimi nifikirie ya kwangu nione tunafanyaje.
wa kwanza nishachanganyikiwa akili.
Basi tutawasiliana baadaye.
Naomba uende mwanangu ya. Da?
Wewe kumkimbiza. Kuna nini? Kuna nini?
Mimi nimemkuta hapa amelala hata sielewi kuna shida gani.
Shemeji. Shemeji.
Wewe Fatu.
Amekuaje huyu? Wewe. Wewe.
Majirani.
Hivi nyinyi amekuwa?
Amekuaje? Mimi nimemkuta kazi kulala.
Jamani, hakuna majirani hapa? Nyie.
Jamani nini?
Jamani, hamuoni mtu hapa kazidiwa? Nimleta hata maji ya nani ya kumwagia huyu.
Tunaomba maji jamani, tunaomba maji.
Shemeji, pole. Si.
Yaani mimi kwa nini sijataka kuendelea?
Niletee maji, niletee maji.
Tunaomba maji, tunaomba maji.
Wewe. Amekuaje huyu? Si wanawake wajua mimi nimekuwa. Mwagie taratibu basi wewe.
Taratibu jamani.
Haraka wewe, taratibu nini sasa mtu wakati amezimia?
Si huyu hapa kaamka kabisa. Shemeji.
Hey. Jirani wewe. Majirani wewe. Shoga yangu umekuaje tena?
Amka jamani, amka basi.
Mama. Mama.
Amekuaje mume wako?
Umekuaje mmeo?
Mume wangu tena.
Pole.
Kwani umekuaje shoga yangu?
Pole sana ise.
Mama yuko.
Pole.
Jirani kulikoni tena?
Mama yuko.
Kwani wewe umemkuta amekuaje huyu?
Mimi nimkuta amelala hapa hata sielewi chochote.
Au umemsukuma?
Sijamsukuma jamani, nimkuta hapa amelala. Muulize huyu hapa kashazinduka.
Haya basi toka juani.
Shemeji pole.
Tumtoeni juani basi.
Mbebe basi mpeleke ndani.
Basi amka.
Mume wangu wewe nenda nyumbani, si unajua nyumba hatujaifunga.
Eti
Wewe nenda nyumbani, wache kuwatama tama hapa na wewe. Nenda nyumbani.
Yangu ataniua huyu.
Na walapo usilipe hela ya umeme.
Naona sijui ndipo mnaamka amka hivi. Habari za hapa nyumbani?
Nzuri tu.
Kwema?
Kwema.
Aha, sawa. Sasa kama unavyofahamu, mimi sijaja hapa kukaa, ila kilichonileta hapa nadhani unaelewa.
Sijui nianzie wapi mwenye nyumba. Yaani hapo moja haikai, mbili haikai. Sina hata la kuongea. Yaani mwenye nyumba ningekuwa nimeshapata hela yako yote ningekuwa nimeshakuletea kitambo. Sema tu hapa mwenye nyumba sina hata 100. Yaani 100 sina. Basi mwenye nyumba please naomba basi unisubiri, yaani nipe siku mbili tatu hivi nitakuwa nimeshapata hela yako yote.
Unajua hii ni nyumba. Hii ni nyumba. Nasemaje? Hii ni nyumba. Leo nimekuja, nilikuwa nimefuata hela yangu. Umesema wiki, umesema siku ngapi? 3.
Siku mbili tatu hivi.
Kutokana na matatizo ya hapa nyumbani na yajua, nakupa 1 week, wiki moja tu, mume wako atakuwa anarudi. Tofauti na hapo, nitaporudi hapa nakuja kwenye mambo hayo mawili. Hapo nitakuwa sicheki na kima, nitakuwa nimefuata hela yangu.
Baba mwenye nyumba.
Tofauti na hapo, nisipokuta hela yangu nafunga huu mlango.
Baba mwenye nyumba.
Unaona huu? Naufunga. Naleta mpangaji mwingine naweka. Umenielewa? Nakupa wiki izidi hapo. Huu mlango natafuta mpangaji mwingine naweka huu.
Asante.
Naweka.
Asante mwenye nyumba jamani, asante.
Wewe unaona huyu hapa anisumbui huyu. Huyu mwenye hiki chumba.
Hey.
Tena huyu ni binti huyu.
Shikamoo baba mwenye nyumba.
Marhaba. Habari yako bwana?
Nakuona safi, nimekuona hapo umekuja kudai haki yako.
Ah, ndivyo ilivyo bwana.
Umefanya kuna haki yako kwani inahusu?
Ah, dai na wewe.
Au unamtaka?
Unamwambia baba nyumba mimi namtaka.
Unaweza kuwa unamtaka.
Na wewe umezidi sasa ulipe kodi. Nimekukaba kooni.
Wamekwambia nimeshakuomba hivi, naomba nilipie kodi.
Yanakuwa ya madeni mwaka huu.
Mtu mwenyewe umeshakuwa mwembamba kapilitoni. Eti sijui mwenye nyumba umekuja kudai haki yako, inakuhusu.
Wembamba wangu anaulilia. Wewe unao wembamba?
Wewe kila siku unabinuliwa hapa, unabinuliwa alafu unakuja kusema ah nini na nini na nini.
Nabinuliwa nisibinuliwa lakini nalipa kodi dada.
Basi baba, kama unataka ulipe kodi basi na wewe olewa.
Ih, kwani mimi sina? Nimekuja kumtongoza mume wako.
Unaweza ukamtongoza wewe, maana ueleweki.
Sura kangi, nione kwa.
Lenyewe limekushuka shu ka mgonjwa wa silimu.
Ovyo.
Ndugu yangu, basi na wewe nyanyuka basi nikusindikize.
Nimekukaa unakufa mwaka huu.
Naona ndio hivyo vidonge vyako ushapewa.
Walololo.
Achana na firigisi hii. Yaani hapa
Naona
mtu mwenyewe una mbele wala nyuma. Eti nawaona unatuona nini? Kwani utuoni? Sawa, utakuwa hapa baadaye basi.
mwaka huu wetu.
Haya. Nitazame kama unijui. Unataka unitazame mara mbili mara mbili au?
Nakuona madeni yamekuwa mwaka huu.
Basi nilipie.